Zaidi ya habari.
What's popping pande hizo pande hizi, mambo ni mengi sana ambayo yana pop up, na niko hapa kwa ajili ya kukujuza each and everything ambacho kipo huko duniani, kuanzia hapa kibongobongo mpaka nje ya mipaka ya Tanzania, kupitia kipindi bora kabisa cha The Trend, kipindi cha burudani ndani ya nPoint TZ. Kama bado haujatu subscribe huku YouTube, basi hakikisha umefanya hivyo. Usisahau pia kupita kwenye other social networks, pitia Instagram mwanangu, pita pale Facebook pamoja na mtandao wa X, andika nPoint TZ, ukuta hauja follow follow, afu mambo mengine yanakuwa superb namna hiyo. Mimi naitwa Veejay, nyuma ya kamera amekaa fundi mitambo Sam ambaye anahakikisha picha na video vyote viwili vinakufikia kinyamwezi vizuri kabisa. Sasa bana, stories za leo ni za moto kweli kweli, na story ya kwanza hapa ni kuhusiana na huyu mzee mzima Simba ambaye hana meno ya kung'ata, lakini hang'ati pia wanyama wenzake. Namwongelea Diamond Platnumz, unaweza ukamuita hivyo. Nasib Abdul ndio jina ambalo amepewa na wazazi wake, na tunaona ni moja kati ya African artist ambao wanafanya vizuri sana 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 na wanaiwakilisha Afrika kidunia. Sasa huyu Diamond Platnumz ametokea hapa hapa nyumbani kwetu Tanzania TZ, ambayo kuanzia mwaka 2010 na kuendelea tumeona ni moja kati ya artist ambao amekuwa akipeperusha vizuri sana Swahili Nation, yani kwamba taifa letu hili la Tanzania limekuwa likiwakilishwa vizuri naye Diamond Platnumz kwenye upande wa burudani zaidi huko. Sasa good thing ni kwamba last year tuliona Diamond Platnumz alishiriki kwenye hizi tuzo za MTVEMA na alifanikiwa kuchukua kipengele cha msanii bora kutokea pande za Afrika. So aliwakimbiza watu wengi kinoma noma. This time around MTVEMA wametupa tena nominees names, na tumeona pale moja kati ya jina ambalo liko kuna jina moja kutokea Afrika ya Mashariki, na sio tu Afrika Mashariki, kutokea Tanzania, nchi yangu pendwa kabisa, chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Diamond Platnumz atakwenda kutuongozea kijiti hicho namna hiyo hapo. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni nominee, bado anayo chance ya kushinda endapo wewe Mtanzania, wewe mtazamaji utampigia kura yeye kuwa best African Act kwenye mwaka huu 2024. Kumbuka unaweza ukapiga kura yako hata sasa hivi ukiwa tu na simu yako ya smartphone, basi make sure unapita kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz, amekuwekea link tayari, ile itakupeleka moja kwa moja mpaka kumpigia kura yeye kuwa mshindi kwenye hiki kipengele cha Best African Act Award, I mean 2024. Sasa tuangalie ni nani na nani ambao Diamond Platnumz atakuwa anakimbizana nao au atakuwa anashindana nao au MTVEMA wameamua kumshindanisha naye. Mtu wa kwanza ni Asake kutokea huko nchini Nigeria. Tumeona balaa la Asake sio balaa dogo, na watu wengi wa there is a time walikuwa wanamuita Diamond Platnumz kama yeye ni Asake wa kibongobongo, kwa maana ya kwamba Asake yuko Nigeria, lakini mambo yake ni moto kweli kweli, mpaka Diamond akawa kwa namna moja au nyingine kama anamuiga hivi, anamcopy, yani amekuwa copycat kwa namna moja au nyingine, na tukaona basi kumbe inawezekana Asake ni baba wa Diamond kwenye upande wa muziki na Diamond anamkubali kweli kweli. This time around wamekutanishwa wote wawili hawa kwenye kipengele kimoja, so tutamuona baba na mtoto. Nani atampiga mwenzake mimi sijui, lakini you still have a chance kupiga kura na kujua which is which. Lakini mtu wa pili tunayemwona hapa ni Ayra Starr, again a lady, miaka yake ni michache sana. Huyu ni mtoto wa 2000 mwanangu, yani ametimiza miaka 20 if I'm not mistaken, 20 21 hivi anacheza hapo kati ya hiyo miaka miwili. Lakini Ayra Starr ni msanii wa kike kutokea Nigeria, lakini pia ni msanii mpya ambaye kwenye industry nadhani ameingia akiwa na miaka kama 19 fulani hivi, mpaka sasa hivi ana miaka miwili mitatu kwenye game, na ni moja kati ya wasanii wanaofanya vizuri kweli kweli, yani anaikimbiza Afro Nation ipasavyo. Na sasa hivi album yake ipo hewani inafanya vizuri, so unaweza ukapita pia kwenye page ya Instagram ya Ayra Starr au Don Jazzy baba yake, and then ukaangalia Ayra Starr ana maajabu gani na anafaa Ayra kupewa kura au kura tuiache nyumbani hapa hapa kwake Diamond Platnumz. Mtu wa tatu ambaye anashindana naye Diamond Platnumz ni huyu bidada vile vile, mtoto wa 2000 vile vile, same age to Ayra Starr. Huyu anaitwa Tyla kutokea nchini South Africa, moja kati ya emerging artist ambao wanafanya vizuri kweli kweli. Yani huyu ametoka na nyimbo yake moja tu ya Water, lakini ilimfanyia maajabu mengi sana. Hii imemshindisha Grammy Awards, lakini pia si Grammy tu, amezidi kushinda tuzo nyingine. Kwa hiyo tukicheza vibaya hapa mimi na wewe Mtanzania mwenzangu, inawezekana hata hii tuzo pia ikarudi kwa huyu bidada Tyla, kwa sababu mpaka sasa hivi ana tuzo zaidi ya 5 kabatini, na sio tuzo ndogo, ni tuzo kubwa. Tunaongelea mpaka Grammy Award ambayo hata Diamond Platnumz na miaka yake mingi kwenye industry hana hizo. So na wa South Africa watatu, lakini pia wa Nigeria wawili Na kutoka hapa Kibongobongo Afrika Mashariki tumekwenda kuwakilishwa na Diamond Platnumz kutokea Tanzania TZ. Bado nao chance ya kuendelea kumpigia kura akashinde katika hicho kipengele. Kumbuka hii MTV EMA Awards itafanyika usiku wa tarehe 10 mwezi Novemba. So it's next month. Tuna kama mwezi mmoja hivi kakufanya maajabu hayo yote yanakamilika. It's a chance, it's your time now kupiga kura na kuhakikisha kwamba tuzo inarudi Tanzania. Yaani uwe shabiki wa Alikiba, uwe shabiki wa Nandy, uwe shabiki wa Zuchu. Sasa hivi wote tunaungana tunakuwa shabiki wa Diamond Platnumz. We raise our phones up namna hii, tunaweka bando and then tunampigia kura Diamond Platnumz namna hii. Yo, tumeachana mambo ya Diamond Platnumz, tunaendelea mbele mbele sana, lakini nikurudishe tu hapa hapa Kibongobongo ambako vile vile tunazo Tanzania Music Awards, yani tuzo za muziki Tanzania ambazo zimerudi tena na safari hizi zinafanya vizuri kweli kweli. Tumeona list of nomination zikiwa tayari kwenye page yao pale na website yao. Kwa hiyo kama haujui ni kina nani wamekuwa nominated huko, nani ameingia kwenye kipengele gani, ni muda wako sasa kuingia kwenye website, lakini pia unaweza ukapita Instagram utaona nominees wote katika categories zote, alafu utaangalia sasa nani unampigia kura wapi na nani achukue kipengele kipi. Kwa hiyo hiyo yote na kuachia wewe mtazamaji. Una MTV EMA lakini pia una TMA, yani Tanzania Music Awards. Sasa good thing ni kwamba tarehe 19 ya mwezi huu hapa Oktoba ndo tuzo hizo zitakuwa zimeshika kilele chake pale, na usiku huo tutafahamu kwamba ni nani amechukua tuzo ipi na nani amechukua tuzo ipi na kwa sababu zipi kwamba huyo mtu amechukua tuzo na alikuwa anashindana na nani vile vile. So macho yako yawe wazi kabisa. nPoint tutakuwepo hapa kwa ajili ya kuletea update ya kila ambacho kitakuwa kinaendelea huko mjini TMA Tanzania Music Award ambako hizi tuzo zitakuwa zinafanyika hapo. Lakini good thing ni kwamba huyu msanii mdogo mbichi, binti mdogo kweli kweli ambaye ameingia kwenye industry last year tu hapa, namuongelea Yammy, msanii wa Nandy ambaye ndo msanii wa kwanza kusajiliwa na African Princess Label. Tunaambiwa kwamba yeye atakuwa ni mtu wa kwanza ambaye atafanya performance katika huo usiku wa tuzo. Yes. Yaani ni kwamba binti ameingia kwenye game hata hajakaa muda mrefu sana na nini, halafu anapewa kufanya performance kubwa iliyoheshimika na inayoheshimika Tanzania kama hivyo. So Nandy out there anajua she'll be very proud, very proud kwamba imagine hawajatangaza mtu yoyote ambaye atafanya performance except Yammy ambaye amekuwa mtu wa kwanza. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni maendeleo ya muziki kiasi gani. Ikitokea tu kwamba hata Yammy kama hatashinda kwenye kipengele cha new artist, ya best new artist, basi amepata nafasi ya kuonekana na Tanzania na watu wote ambao watakuwa wanaangalia hizi tuzo za Tanzania Music Awards. Nimetaka nikujuze tu kwamba hizi bado zinaendelea na tuna siku chache kweli kweli mpaka kuzifikia hizo tuzo. So unaweza ukapita kwenye website yao uhakikishe kwamba unawapigia kura wale wasanii ambao unataka wawe best artist kwenye vipengele fulani na kipengele fulani na kipengele fulani. Huku upande wa pili mama mtu namwongelea bibie African Princess mwenyewe, yani Nandy, ametupa lile jiwe gizani, yani ametupa alafu hatujui kwamba nilimfikia nani au linamhusu nani exactly. Lakini kupitia ukurasa wa Instagram dakika chache zilizopita Nandy ameshare na sisi ka ujumbe ambako kidogo tukaona mbona kama kana wasiwasi fulani hivi. Sasa Insta story kwanza alianza kwa kuposti kwamba yani siku yangu ya leo sijui itakuwaje, yani sielewi, Mungu nisaidie. Akaweka na emoji ya sura ya mtu kama ina machozi fulani hivi amelenga. So watu tukawa tunajiuliza what's happening Nandy, nini kimekutokea? Una msiba, umefiwa labda huko, umeachwa na Billnass amefanya kitu gani, amekuchiti au? Tumejiuliza maswali mengi kweli kweli, lakini baada ya muda kidogo pia tukaona ameposti kwenye Instagram yenyewe page officially, akaweka picha ya dada yake ya kazi ambayo nakumbuka kipindi fulani watu walimsema sana kwamba Nandy hawezi kumvalisha dada yake vizuri akiwa anatoka na nini, mambo yalikuwa mengi sana. So tayari binti akawa ameshaingia kwenye kodi zetu sisi ambao tunaangalia, tunakuangalia wewe superstar na mpaka kitu ambacho utakwenda kukitia mdomoni kile cha mwisho. So hebu niambie kuhusiana na mfanyakazi, kwa nini tusimwangalie dada wa kazi ambaye anakulelea mtoto wako, kwa nini tusimwangalie? Sasa amempost pia huyu dada yake wa kazi na ameandika caption pale kwamba sijakutegemea kama unaweza kunifanyia hivyo Memo da, na emoji ya kulia. Sasa tukabakia pale kujiuliza what is that Nandy? Binti amekufanyia kitu gani? Kikubwa ambacho kimenifurahisha na kunichekesha ni the comment session. Yaani hii session ni session ya watu ambao hawako serious hata kidogo na wala hawataki kuumizwa na maisha, kwa sababu ukiingia pale Instagram ukapitia baadhi ya comments Utacheka. Wengi sana wanakuambia amekufanya nini, amempiga mtoto, amemuumiza mtoto, amemuua mtoto, ametembea na mume wako. So like a lot of wild comments are out there. Unaweza ukapita ukazicheki, ili mimi nisibaki kukuhadithia tu, ukaenda kuangalia na wewe mwenyewe ukaenda kujionea. Mwingine akamwambia kabisa amemtumbukiza Naya kwenye jaba la maji. Sasa jamani, hatujajua ni nini kimemtokea Nandy na nini kinaendelea kumtokea, lakini kwa sasa kaa ukijua kwamba Nandy anawaza siku yake leo na siku zinazofuata ataishije ishije, atazimalizaje malizaje. Sijui kama hizi story ya Insta story na Instagram hii ina relate au vipi, lakini Nandy ameshatusanua namna hiyo. Kwa hiyo kama upo jirani naye unaweza ukaendelea ku cross check ili ufahamu nini kimemkuta bidada huyu, na labda kama atahitaji msaada wa karibu unaweza ukawa pale kumsaidia. As for now, please endelea kuwa jirani sana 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 na page zetu, kwa sababu tutazidi kukujuza. Ikitokea usiku wa manane ametuambia nini kimemkuta, basi na sisi tutakueleza kwamba alichokuwa nakisema Nandy kimemkuta na alikuwa nakiogopa ni hiki hapa na hiki hapa na hiki hapa. Huku tukibaki na familia ya Nandy, tumemwongelea dada, mtoto, tumemwongelea Nandy mwenyewe, mama mwenye nyumba. Sasa tumemwongelea the husband himself, namuongelea nani Nenga. Yes, Billnass, Bill Nenga, Mafioso wengi wanapenda kumuita hivyo, ambaye siku chache zilizopita aliachia nyimbo yake, goma lake kali kweli kweli, Kinamba Namba, na tukaona ni moja kati ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri sana, mpaka watoto wadogo walikuwa wanaimba bila kujielewa kama they are singing the song, at the same time walikuwa wanajifunza, kwa sababu Kinamba Namba ni nyimbo ambayo inahusu namba sana sana, na alikuwa anahesabu kuanzia namba 1 mpaka namba 10. So kama ulikuwa na mtoto wako na akawa anasikiliza Kinamba Namba, I'm pretty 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 sure ameshakariri namba 2 3, ikiwezekana basi amekariri namba zote 10 kuanzia namba 1, namba 2, namba 3 mpaka namba 10. Sasa good thing ni kwamba tumesikiliza sana hiyo nyimbo ikiwa kama audio, and Mafioso mwenyewe anatuambia kwamba the video is officially out. Masaa machache yaliyopita Kinamba Namba video imetoka, kwa hiyo unaweza ukaendelea kuicheck, na hii itakuwa ni new release kwa wiki hii hapa elfu mbili, I mean, wiki hii hapa ya mwezi huu wa 10 mwaka 2024. Kila wiki nakuletea new release ambayo unaweza ukaicheck ukaendelea kuenjoy kipindi unafua, unafanya kazi mbili tatu, basi unazidi kuenjoy muziki mzuri. Kwa sasa hivi endelea kuenjoy hiyo Kinamba Namba yake Billnass, na mule ndani tunamwona amemshirikisha best friend wake kabisa, namuongelea huyu Idris Sultan. Mara nyingi tumekuwa tukiona hawa wanatumiana post like wanachekeshana, sijui kwenye comment section mara nyingi huyu kafanya hiki, yule kafanya vile, kwenye graphics mara kamchora mwenzake ana tikiti, mara huyu anafanya, lakini kwenye video utamuona Idris pale, utamuona na Billnass, mwingine amekuwa na kichwa kama tikiti, mwingine amenyoosha mikono juu kama anaita mvua, amepewa adhabu. Lakini all in all mimi nafurahi kwa sababu wawili hawa wamefanikiwa kufanya kazi pamoja at last. Tukiwa tunamalizia, tumalizie na story kutoka huko Plus One nchini Marekani, ambako Bagariri na Mwongere Rihanna na mpenzi wake ASAP Rocky wameshare na sisi kama magazine cover hivi, ambako kidogo kametuacha mdomo wazi kama inavyoonekana hapo. Kuna W the original issue and then kuna ASAP Rocky by Rihanna. What is that? ASAP Rocky by Rihanna. Tumeshazoea kwamba kuna perfume, labda perfume inaitwa fulani na mtengenezaji fulani. Let's say perfume yangu mimi nimeita Cherry, nitaita Cherry by Veejay, si ndio? Sasa tunajiuliza hii ni perfume, kwamba hii perfume inaitwa ASAP Rocky na mtengenezaji anaitwa Rihanna, ama ni kitu gani? We are still in dark kufahamu kwamba hii picha yao na hizi picha zao zote hizi zinamaanisha kitu gani. Lakini nikwambie tu kwamba kama ulikuwa haumfahamu ASAP Rocky, huyo ni mwimbaji, at the same time ni baba wa watoto wawili, na watoto hao wote wawili amezaa na Bagariri Rihanna, lakini pia ni fashionista kwa maana ya kwamba anahusika sana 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 kwenye mambo ya fashion. Na hii ilikuwa ni cover picture pale kwenye Instagram post, lakini ukisogea ukiscroll picha za pembeni utazidi kuona kwamba kuna picha ya Rihanna alikuwa kama anamsuka, kuna picha nyingine ASAP Rocky alikuwa kama anaonyesha mavazi aliyovaa. So hatujajua kwamba hii ni fashion, huu ni urembo kama ambavyo Fenty na Rihanna wanajihusisha, au walikuwa wanatangaza nywele kama ambavyo Fenty Hair inajihusisha. Yote hayo yamebakia ina bracket, lakini tumepata part of our interview ambayo ASAP Rocky Alifanya na magazine moja huko Marekani na akawa anaelezea ni siku gani au namna gani aligundua anampenda Rihanna na Rihanna alikuwa anafahamu kama anampenda ASAP Rocky. Kumbuka hawa wawili wameanza kudate muda kidogo, ni miaka fulani hivi imepita. Kwa hiyo tulitamani tufahamu kwamba historia yao ya mapenzi imetoka wapi, ikaanzia wapi, ikaishia wapi. Sasa tukiwa tunamalizia The Trend siku ya leo, mimi nakusogezea hiki hapa ni interview kidogo ambacho huyu bidada anatuelezea kwamba ni jinsi gani Rihanna na ASAP Rocky waliingia mapenzini na ASAP Rocky alifahamu vipi kwa mara ya kwanza kwamba Rihanna amemkubali yeye kama mpenzi wake. Na kufika hapa mimi nakuwa namaliza The Trend namna hiyo. Naendelea kushukuru wewe shabiki wangu, naendelea kushukuru wewe mtazamaji wa nPoint ambaye kwa mara zote umekuwa uko nami kuanzia tunaanza mpaka tunamaliza, either ni The Trend, Morning Brainstorming, umeenda kitaani kule au umebakia kwenye Sports Vibe. Wewe ni mtu wetu wa nguvu sana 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 sana, and with the salute na tunakupa kila heshima. Na kufika hapa mimi nakuwa I'm signing out. Naitwa Veejay, ulikuwa unaangalia The Trend, nyuma ya kamera huyo ni Sam.
Killa in 2012, and that was the same couch where Rihanna and I sat in the first scene. As for when ASAP knew he found love with Rihanna, with whom he now shares sons RZA and Riot, well, turns out it didn't take him long to figure it out. He admits of his relationship with the Umbrella singer, "I knew from when we were younger. We both did, I think, so it was only right when we got older. We just kind of reconnected." Of course, the two have been dating since 2019, but have been long-time friends. Rihanna dished to Interview Magazine back in April that their bond as friends meant they knew what they were in for when they hooked up, explaining, "I've seen him in relationships, he's seen me in relationships. We've seen each other outside of relationships. We knew what we're capable of and the trouble that we could bring to each other's lives. We can make or break each other's hearts, and so we started dating with a lot of caution." Adding, "I just let whatever was supposed to happen happen. It's either going to die or blossom, but I'm going to let it decide itself."